Mechi nambari 45. Karibu coach. Mbele yenu ni coach wa Young Africans Sports Club Cedric Kaze pamoja na mchezaji. Watakwenda kuzungumza maandalizi kwa ujumla, wamejipanga vipi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini moja kwa moja tunaenda kuanza na mwalimu Cedric Kaze. Karibu.
Asante sana. Maandalizi alikuwa mazuri. Changamoto zimoja zimoja, lakini sio za kwetu tu, ni wakati wa timu za taifa unakutana wachezaji wameenda huku. Sasa kwa hii window ilikuwa ni senior players, under 23 players. Sasa unakutana mazoezi ya muda mwingi, kukosekana wachezaji wengi, lakini hiyo ni challenge yenye timu zote zinapata wakati wa international break, lakini wenye walikuwa wafanya mazoezi vizuri na tunatia nguvu sana kuhakikisha wachezaji wanaona umuhimu wa mechi ya kesho na pointi 3. Juu ni mechi pia yenyewe inakuja siku kadhaa mbele ya mchezo wa Champions League. Sasa inabidi tusipoteze focus wala tusiendi kuwaza vitu vyenye hatujafika eko, na kuna vyenye viko mbele yetu na vinatakiwa tukue fully focused na tukue committed. Sasa kwa hiyo kesho tunaamini kama tumejijenga vizuri kiakili, physically, technically, tactically kwa kukabiliana na mechi na timu yenye iko kwenye wakati mzuri, na ni timu yenye imekuwa inatupatia challenge nzuri katika ligi, hata kwenye mechi za mwaka jana. Ni timu yenye inasumbua, block nzuri defensively, transition nzuri, lakini yoyote tumejiandaa kukabiliana nayo kesho. Asante sana. Sisi kitu kikubwa ni ku prepare timu ya kwetu. Ni kweli kama wataingia kwenye mechi ya kesho wako confident juu ya matokeo yenye wamepata kwenye hizi mechi za nyuma, lakini naamini kama challenge yenye wamepata kwenye hizo mechi za mbili sio ndio yenye watapata kesho. Kesho watapata kubwa zaidi. Na tunaamini kama tumejipanga vizuri na tuna imani kama kesho tutakuwa na performance nzuri uwanjani juu tutafute hizo pointi 3.
Watakosekana.
Wachezaji wenye watakosekana, Moloko Jesus ameumia katika mechi imeisha ya Zalan, hajarudi, hajafanya mazoezi na wachezaji wenzake. Huyo ni mtu wa kwanza mwenye tunaamini kama kesho hatashiriki. Khalid Aucho amefanya mazoezi katika siku mbili, leo itakuwa siku ya tatu. Tungali tuna assess progress ya kwake, tuone kama kesho atashiriki. Gael ameumia juzi, na yeye pia tuta assess leo, tuone kama ni mchezaji mwenye atatumika. Na Morrison amefanya mazoezi wiki yote kutoka katika injury, na yeye pia yeye anaweza katumika, lakini ni mtu mwenye hatujaamini kama ameshakuwa kwenye fully fitness, lakini wengine wote wako tayari kutumika, ukiacha wachezaji wenye wako kwa majeruhi ya muda mrefu kama Crispin Ngushi na Yakuba mwenye hajaorodheshwa kwenye wachezaji wa kutumika kwenye paka kipindi cha paka December.
Salum, karibu.
Amefanya mazoezi vizuri, mechi za kirafiki zenye tumecheza ametumika vizuri na ni mchezaji mwenye tumeona kama hatari kuwa anafahamu muda mrefu hajafanya mazoezi, lakini tunaamini kama kesho anaweza katusaidia kwenye mechi ya Ruvu Shooting.
Kitu cha kuambia ni sisi wote tu pointi tatu za kesho njo zinafanya mtu asogee pale penye anataka, ni kusema kuwania ubingwa. Sasa najua kama kila mtu anawaza mechi ya Jumamosi, lakini tujue umuhimu mkubwa wa mechi ya kesho. Tuje tusapoti vijana, tusapoti timu yetu na tutafute hizo pointi tatu kwa nguvu, na hiyo nguvu inapita kwenye mashabiki wa kwetu wenyewe wamekuwa sapoti kubwa sana kwetu kwa kila mechi. Sio hata lakini tunasisitizia sana, tunajenga kiakili psychologically wachezaji juu ya kufocus sana kwenye mechi ya kesho. Hizi mechi kama ya kesho ni mechi wanaita kwenye Kifaransa naweza sema kama ni mechi ya piège, kwenye Kiswahili naweza sema kama ni mechi ya mtego. Watu unaingia uwanjani unajua kama mimi naenda tu kucheza, lakini mechi kubwa iko Jumamosi, hapo ni mistake kubwa sana. Sasa hiyo tunasisitizia sana wachezaji kila siku mazoezini, ndio maana tunawaonesha kama umuhimu wenye tunapatia mechi ya kesho ni muhimu mkubwa sana.
Asante sana mwalimu.
Asante.
Wa soka Tanzania pamoja na washabiki wa Young Africans Sports Club wanahitaji kusikia kitu chochote kutoka kwako kuelekea mchezo wa kesho. Vipi mmejipanga kama wachezaji? Karibu.
Sisi kama wachezaji mpaka sasa hivi tuko tayari, tumejiandaa vizuri kwa sababu tayari kuna mipango ambayo walimu wametupa. Kwa hiyo ni bado sisi tu wachezaji kwenda kuyatimiza katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunaamini katika mchezo wa kesho tutafanya vizuri, lakini kikubwa ni waombe wana Yanga wajitokeze kwa wingi katika mchezo wa kesho, waje kutupa support. Tunaamini tutafanya vizuri na watapata furaha katika mchezo wa kesho.
Swali
Ukiachana na maelekezo ya walimu, kwanza sisi kama wachezaji lazima tukubali kujitoa ili kuweza kupata matokeo. Tunaamini maelekezo ya walimu hayawezi kutosha, lakini sisi kama wachezaji lazima tuamue kufanya kazi vizuri na kwa jitihada zetu wachezaji, kwa sababu tumeuangalia mchezo huu ni kama mchezo wa maandalizi pia katika mchezo wetu unaofuatia. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya vizuri katika mchezo wa kesho ambao utatupa confidence kwa ajili ya mchezo unaokuja. Tunachoamini kwamba kila mchezo ni mkubwa kwa sababu tuna malengo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaamini katika ligi nyumbani lazima tupate pointi 3 katika mchezo wa kesho ili kuweza kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi. Lakini kikubwa pia baada ya mchezo wa kesho tutaangalia mchezo unaokuja. Kwa hiyo muhimu kwanza ni katika mchezo wa kesho kufanya vizuri na tutaangalia mipango mingine katika mchezo unaofuatia.
Swali la mwisho, kucheza na Ruvu Shooting, aidha mmedraw au mmefanya, kwa sababu mambo yamebadilika, mtaonyesha kitu gani ambacho ni kipya kwa wapenzi wa soka Tanzania, Tanzania Premier League?
Kikubwa nachoamini ni sisi kufanya vizuri tu katika mchezo wa kesho. Tunaamini vipo vingi vipya, lakini kwamba sisi kila mchezaji amekaa na anaelewa umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwa hiyo muhimu ni sisi kufanya vizuri. Tunaamini cha zaidi ni kuwapa furaha wana Yanga.
Asante sana Dickson.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.